Familia moja katika kijiji cha Kiriti, eneo bunge la Laikipia Magharibi, imetoa wito kwa wahisani kuwasaidia kulipa gharama ya hospitali ya shilingi 50,050 wanayodaiwa na hospitali ya matibabu maalum ya Kenyatta, hali ambayo inawazuia kumzika mama yao. Anna Nyaruai aliaga dunia tarehe 3 mwezi Juni mwaka huu kutokana na ugonjwa wa saratani ya koo, lakini mwili wake bado haujaachiliwa na makafani ya hospitali hiyo kutokana na deni hilo kubwa.
Familia ya Nyaruai inayoishi kwenye boma hili kwenye kijiji cha Kiriti, kaunti ya Laikipia, wanahofu si haba. Mama yao Anna Nyaruai alifanyiwa uchunguzi na kisha kupatikana na saratani ya koo, na kwa bahati mbaya akaaga dunia tarehe 3 mwezi Juni mwaka huu. Hata hivyo, kifo chake kikawa tu ndo mwanzo wa changamoto nyingine.
Alipokuwa anaaga alituacha na bill, bado ile bill inaendelea kujiongeza kwa sababu ile bill ya mochari kila siku inaongezea 2,000.
Familia hii inatakiwa kulipa angalau asilimia 75 ya gharama ya hospitali kabla ya kuruhusiwa kuchukua mwili na kumzika Anna.
Watu wamejaribu vile wanaweza, hata sasa wameshindwa, wanakijiji. Sasa tumeachwa peke yetu hapa kwa vile hata maombolezi iliwachiliwa. Watoto tunakaa tu peke yetu. Shida ziko hapa kwa my sister ni mingi sana. Watoto hawana chakula, ako na watoto lakini watoto hao hawajiwezi. Wanafanya kazi ya mafuti na sasa hata hakuna.
Familia hiyo pia haina stakabadhi za hati miliki ya ardhi wanapoishi, ardhi ambayo walitumai ingewapa fedha za kutosha.
Hata watu wa kijiji ndio wanajaribu kusaidia familia hii, na hata mkiangalia hata makao ambao familia hii inakaa ni makao ambayo ni holela holela.
Wakati huo huo, gharama ya hospitali inazidi kuongezeka. Ikumbuke kwamba marehemu Anna ndiye aliyekuwa akikimu mahitaji ya familia yake.